Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.
Ewe mkazi wa Arusha na vitongoji vyake, umesumbuliwa muda mrefu na mapenzi, ndoa, biashara, kazi pamoja na magonjwa sugu? Sasa basi, njoo upate suluhisho na Maajabu 18 kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu katika ukumbi wa Point Zone Resort uliopo Mianzini. Muda ni kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Watu 10 wa kwanza watamuona daktari bure, na kama haitoshi, watoto 10 wenye tatizo la sikosel pamoja na pepo punda watamuona daktari na kutibiwa bure kabisa. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754277373 na 0712335000 au tembelea katika mitandao ya kijamii YouTube, Facebook pamoja na Instagram @maajabu18. Karibu Maajabu 18, suluhisho la tatizo lako.
Rais wa Russia Putin amethibitisha kuwepo kwa mivutano kati ya taifa lake na mataifa mengine ya Ulaya pamoja na NATO kwa ujumla katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Hayo ameyasema leo wakati alipokuwa akizungumza kwenye sherehe za siku ya ushindi. Putin anasema Russia ilitaka Ulaya kutafuta suluhu ya haki, lakini hawakutaka kutusikia. Huko Kiev walikuwa wakisema wanaweza kupata silaha za nyuklia. Na NATO ilianza kuchunguza maeneo yaliyo karibu na sisi, na hiyo ikawa tishio la wazi kwa nchi yetu. Kila kitu kilikuwa kinatuambia kwamba kuna haja ya kupigana. Putin amewaambia wapiganaji wa Russia wakati wa gwaride katika uwanja wa Red Square mjini Moscow kwamba kwa sasa wanapigana kwa ajili ya usalama wa nchi yao. Siku ya ushindi inaadhimisha ushindi wa Umoja wa Kisovieti dhidi ya Ujerumani ya Wanazi katika vita ya pili ya dunia mwaka 1945. Katika hotuba yake ya msingi, Putin amesema nchi za magharibi hazikutaka kuisikiliza Russia na walikuwa na mipango mingine mibaya zaidi. Nchi za magharibi zilijitayarisha kwa ajili ya uvamizi wa ardhi yetu ikiwa ni pamoja na Crimea. Hotuba yake ambayo haikuwa ndefu ilianza kwa kuwapongeza wapiganaji wa Russia kwa kujitoa kwao kwa ajili ya nchi yao. Gwaride na magari na vifaru mbalimbali vilipita katika kuadhimisha siku hiyo muhimu. Wakati hayo yakiendelea huko Russia, Rais wa Ukraine Zelensky ameikosoa vikali Russia kwa kusema imesahau ajenda muhimu ya wapiganaji wake wa vita kuu ya pili ya dunia. Russia imesahau kila kitu ambacho kilikuwa muhimu kwa washindi wa vita vya pili vya dunia, alisema. Alisema dunia nzima iliyo huru inaweza kuona kwamba Ukraine ilikuwa chama cha wema katika vita hivi, akimaanisha nchi isiyo na hatia kufanyiwa operation hiyo ya kivita na kwamba Russia itashindwa kwa sababu uovu daima hushindwa. Viongozi mbalimbali wa nchi za magharibi pia kama kawaida yao wameendelea kutumia fursa siku hii ya ushindi kukashifu dhidi ya vitendo vya Russia nchini Ukraine. Waziri Mkuu wa Kanada Justin, ambaye alitembelea Ukraine, aliliambia shirika la habari la Reuters kwamba Rais wa Russia Putin anaenda kinyume na maadili ambayo watu wengi walipigania na kufa. Na viongozi wa kundi la G7 walisema hatua za Putin zilileta aibu kwa Russia na dhabihu za kihistoria za watu wake.
Chanzo cha habari ni vyombo vya habari vya kimataifa tofauti tofauti. Mimi naitwa Ananias Edgar.